Sisi kama Ilala tumenufaika sana na ninyi kwa kiwango kikubwa, na hata mafanikio ambayo Ilala tunasema tunaanza kuyaona yanatokana na mikono yenu, midomo yenu, vichwa vyenu vimetusaidia kwa kiwango kikubwa sana. Ninaomba niyataje mafanikio machache katika kipindi kifupi ambacho tumeweza kukipata kutokana na ninyi. Cha kwanza, tulipokuja tukuingia hapo wengine kwa muda mfupi, mmeweza kutusaidia kwa kushirikiana pamoja na ninyi lakini na wadau wengine. Mapato ya halmashauri ya wilaya ya Ilala yameongezeka kwa kiwango kikubwa sana. Na kama mtakumbuka, kuna baadhi ya vyombo vya habari tulipita kwenu kuomba mtuunge mkono katika kampeni za kuhamasisha ukataji wa risiti na wale wote wanaokwepa, na ninyi mlitoa nafasi. 23 ukafananisha na 23/24. Tofauti ni zaidi ya bilioni 2.5 ya mapato. Lakini haya yote sisi kama serikali tusingeweza kupata, ni kwa sababu pia na ninyi mlitoa nafasi ya kwenda kueleza umma kitu gani ambacho tunataka kufanya, na umma ule ukaitikia. Hivyo mapato yetu yameendelea kukua kwa kiwango kikubwa sana. Na lengo letu ni kuhakikisha badala ya kukusanya bilioni 89 ambazo tumetazamiwa kuzikusanya kwa mwaka huu 23/24, tunataka tuende zaidi ya bilioni 100 ili tuweze kutekeleza ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi, lakini tuweze kuwatendea haki wana Ilala. Lakini jambo jingine ambalo mmeweza kutusaidia, baadhi ya miradi ilikuwa haiko vizuri, lakini kauli zenu, karatasi zenu, kalamu zenu zimeweza kutusaidia. Tumeanza sasa kuboresha baadhi ya miradi. Wengine mtakumbuka mlikuwa mnaenda kwenye masoko mbalimbali, soko la Ilala, soko la Mchikichini, Buguruni, kuona changamoto ya yale masoko. Sasa hizi tuko kwenye mpango na hatua mbalimbali kuhakikisha masoko yale tunaenda kuyajenga. Na kwa sababu gani? Kwa sababu uwezo wa ukusanyaji wa fedha umeongezeka. Hivyo tuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba masoko yale tunaenda kuyajenga. Soko la Ilala na soko la Mchikichini, baadaye tutaenda soko la Gongo la Mboto na Chanika, ili tuyajenge. Itakapofika wakati, mwenyekiti, nitakuja kuwaita na kuwaomba kwamba sasa tunaenda kuonyesha ni nini ambacho tunakwenda kukifanya. Lakini nimesikia wito hapa, na idadi yetu ni kama watu 100 na ngapi. Kwa uwezo huu wa Ilala hatuwezi kuacha kutafuta chakula tukakaa pamoja tukazungumza. Hapo ndipo tutaweza na nitakapoweza kuyasema mengi na mengi ambayo sisi tunayafanya. Hivi sasa tunachoendelea kufanya kama Ilala, tunatengeneza, tunayo upungufu wa madawati zaidi ya 17,500 kwa shule za sekondari. Ninavyozungumza hivi, wakandarasi mbalimbali wanaendelea kutengeneza meza hizo na viti 17,500 kwa ajili ya sekondari. Na hapa katikati tunaendelea kuwatafuta kwa ajili ya kutengeneza meza, yani madawati kwa ajili ya shule za msingi ambayo zaidi ya madawati 20,000 tunakwenda kutengeneza. Na hayo yote ninayosema ni kipindi cha mwaka huu wa fedha tunaenda kukamilisha. Tunafanya haya ni kwa sababu ya ushirikiano wenu mnaotupa sisi ni mkubwa sana. Wengine mtakumbuka tulikuja kwenye vyombo vyenu na ninyi mkatuandikia. Tulikuwa tunayo changamoto kubwa ya kwenye eneo la leseni. Kuna watu wengi walikuwa na leseni feki, lakini wengine walikuwa na leseni ambazo walikuwa naamini walikuwa wanapewa leseni halali. Kumbe wale watu wetu walikuwa sio waaminifu, walikuwa wanachongea leseni. Na wengine walikuwa wanafanya biashara pasi na leseni. Lakini kwa jitihada zenu, kwa kauli ambazo ninyi mmezisema, imesaidia kuweza kuona zaidi ya robo ya wafanyabiashara hawana leseni. Maana yake walikuwa wanafanya biashara pasipo na leseni. Tuko kwenye hatua za mwisho kuchakata kuona ni namna gani ilitokea na namna gani na mtu gani alikuwa na sifa halisi ya kuhitaji kuwa na leseni. Ambacho tumekwenda kuhakikisha kwamba tunaenda kudhibiti ni kuhakikisha tuwe tuna barcode au QR code tuweke kwenye leseni ili mtu asiweze kuwa na leseni feki. Haya yote yamefanikiwa ni kwa sababu yenu ninyi. Mmeendelea kuwafichua wale wote wanaokwepa kodi. Lakini juzi hapa mnakumbuka tulikuwa pamoja na TRA kuhamasisha ulipaji wa kodi. Ninyi mmekuwa mstari wa mbele kwenye kampeni ile ambayo ilikuwa ni kampeni ya wiki nzima. Hiyo tuna kila sababu kwa niaba ya serikali kuwashukuruni sana kwa kutuunga mkono. Na kuja
Mimi naitwa Samson Kamalamo, ni mwenyekiti wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam DCPC. Tumekuwa na mkutano mkuu wa klabu yetu ambao umekuwa wa siku mbili. Siku ya kwanza imekuwa ni siku mahususi kwa ajili ya wadau wa habari, na siku ya pili ndio imekuwa siku ya mkutano mkuu ambao umepitisha mambo mbalimbali kwa ajili ya mustakabali wa klabu yetu. Katika ule mkutano wa wadau uliofanyika siku ya kwanza, tulikuwa na wadau takriban 20 ambao kila mdau alipata fursa ya kuwasilisha mada na kuulizwa maswali na kutoa ufafanuzi, ambapo waandishi wa habari waliweza kujifunza mambo mengi kutoka kwa wadau wao. Lakini pia tulipata fursa ya kukutana na mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Bwana Albert Chalamila, ambaye katika nasaha zake alionyesha kuwa tayari kufanya kazi na waandishi wa habari wa klabu ya waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam, na kwamba amewapa fursa ya wao kupeleka mawazo mbalimbali, kuibua mawazo mbalimbali ambayo yanaweza yakasaidia kuifanya Dar es Salaam ionekane. Leo hii ukifika Dar es Salaam hakuna mahala ambapo unasema kwamba hii ndio alama ya Dar es Salaam. Lakini hiyo fursa ipotolewa, maana yake ni kwamba sasa waandishi tutachangia pia kuonyesha wapi panafaa kuwa alama ya Dar es Salaam. Lakini leo katika mkutano mkuu amekuja kutufungia mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo. Yeye katika mazungumzo yake na waandishi wa habari amesema kwamba anafarijika kufanya kazi na waandishi wa habari na anafarijika kufanya kazi na DCPC, na kwamba yuko tayari kuendelea kufanya nao kazi zaidi, hasa wanapoenda kwenye miradi yao ya kimkakati ya ujenzi wa masoko mbalimbali, lakini pia na uboreshaji wa jiji la Dar es Salaam lije kuwa jiji la kimataifa na jiji zuri zaidi. Ameahidi kukutana na waandishi wa habari na kuwashirikisha katika moja. Amesema kwamba kupitia waandishi wa habari manispaa ya Ilala au jiji limeweza kuongeza mapato. Mapato yameweza kuongezeka kufikia bilioni 81 na kwamba mwakani wanatarajia mapato yao yafike bilioni 100. Hii yote inatokana na mchango wa waandishi wa habari. Mwitikio wa wanachama umekuwa mkubwa kwa sababu sisi tuna wanachama 148, lakini wanachama ambao wamehudhuria leo na jana walikuwa 97. Hii ni idadi kubwa, ni zaidi ya 70% ya wanachama wote. Na katika mkutano huu wanachama wamekubaliana kufanya mambo makubwa zaidi, ambapo wanaenda kusimamia kamati yao ya utendaji iweze kutekeleza miradi mbalimbali kwa manufaa ya klabu, na kwamba maazimio yaliyopitishwa yanakwenda kutekelezwa katika mwaka wa 2023 2024. Miongoni mwa maazimio hayo ni kuhakikisha kwamba mitandao ya kijamii ya klabu inaimarishwa na inakuwa bora, lakini pia inakwenda kutoa fursa kwa wanachama kuweza kupata nafasi za kufanya kazi. Tunajua sasa hivi wapo watu wengi, wanachama wetu wengi hawana maeneo ya kufanyia kazi. Lakini tukiimarisha vituo hivi au mitandao hii ya kijamii, maanake tutatoa fursa kwa wanachama wetu kupata maeneo ya kufanya kazi zao na kuonekana kwamba si makanjanja bali ni waandishi ambao ni professional.
Ndio. Pengine DCPC unaiona wapi sasa kupitia mkutano huu mkuu?
Ukiangalia kauli mbiu ya DCPC ni kwamba inajinasibu kwamba ni klabu kinara Tanzania. Tanzania tuna klabu za waandishi wa habari 28. Sasa kupitia mkutano huu na kupitia maono mbalimbali na maoni na ushauri uliotolewa, tunaona ile azma yao ya kufika juu inakuwepo. Ni kwamba kweli ikifika 2024, 2025 DCPC itakuwa ni klabu kubwa zaidi. Wito wangu ni kwamba kwa wanachama ni kushirikiana na uongozi kuleta mabadiliko, na kwa wale waandishi waliopo Dar es Salaam ambao bado hawajawa wanachama, basi wajiunge kuwa wanachama, kwa sababu tukiwa wamoja tunaweza kufanya makubwa zaidi kuliko tukiwa Tofauti pembeni. DCPC kuna mafunzo, DCPC kuna fursa mbalimbali, DCPC kuna connection tofauti tofauti. Kwa hiyo ukiwa DCPC maana yake ni kwamba wewe utaweza kukutana na watu mbalimbali, utaweza kufikia malengo na matamanio na matarajio yako.
Shebe ni mwanachama, mwanahabari, nafanya kazi Clouds Media Group na ni mhariri mkuu pale. Ni mwanachama wa Dar es Salaam Press Club, na niseme tu kwamba nimefarijika kuhudhuria mkutano huu mkuu wa mwaka ambao umetukutanisha wanahabari wote wa wanachama wa mkoa huu wa Dar es Salaam ambao tuna taaluma hii ya uandishi wa habari. Umekuwa mkutano wenye afya kwa maana ya kuzungumza masuala mbalimbali kitaaluma, na hapa leo tumejadili masuala yanayotuhusu sisi kama wanahabari. Tunaangalia future yetu au tunaangalia maisha yetu ya uandishi wa habari kwa miaka kadhaa ijayo, changamoto za teknolojia, lakini pia namna gani hasa tunaweza tukaboresha taaluma yetu tukaenda na kasi ya mabadiliko ya teknolojia ili mwisho wa siku tuweze kuhudumia jamii ya Kitanzania. Kwa hiyo kwa kifupi naweza kusema mkutano ulikuwa na mafanikio makubwa na tumeridhika kwa kweli. Tumeona namna ambavyo viongozi wetu wanavyojitahidi kupambana angalau kutuweka pamoja na kutukutanisha kujadili masuala ya kitaaluma kama wanahabari. Ambacho naweza kusema na shauri nini kifanyike ni kwamba kwanza niseme tu wanahabari wa mkoa wa Dar es Salaam ni vizuri tukaangalia namna ya kufanya kwa pamoja, lakini hatuwezi kufanya vitu kwa umoja wetu kama tutakuwa tumetawanyika. Kwa hiyo kwa wale ambao hawajajiunga bado na umoja huu wa wanachama wa waandishi wa habari mkoa wa Dar es Salaam wajiunge, tukutane kwa pamoja, tutakuwa na nguvu ya kujadili masuala mbalimbali. Fursa ni nyingi sana. Kwa ambacho pia nashauri uongozi wa sasa hivi uangalie namna ambavyo wanaweza wakaweka misingi imara ya kutafuta fursa za mafunzo, kwa sababu kama wanahabari tunahitajika kujifunza kila itwayo leo ili tuweze kuwa bora zaidi na mwisho wa siku tuweze kutoa taarifa ambazo zitaleta maendeleo kwa nchi yetu. Naweza kusema mpaka sasa naona Dar es Salaam Press Club inakuwa, wanachama wanazidi kujiunga na licha ya changamoto ambazo tunazipitia za kibinadamu za kawaida, lakini chama kinakuwa na mwisho wa siku tunakuwa na yale malengo kwamba tunatamani kufika mahali fulani. Kwa hiyo kwangu hii mimi inanipa faraja kubwa na siamini kwamba tutaendelea kudumaa hapa, la hasha. Naamini ya kwamba wote kwa pamoja tukiunganisha nguvu zetu, jitihada na nia, tunaweza tukafika mbali kama wanataaluma.
Sasa basi, mkutano huu ulikuwa vibrant enough, yani ulikuwa una mchanganyiko wa matukio mbalimbali na kulikuwa na hisia nyingi, kulikuwa na mivutano mingi, lakini mwisho wa siku nilichojifunza ni ile mnakuja mwisho, mnakubaliana, mnakuwa kitu kimoja kwenda kutimiza lengo moja. Sasa kazi kwetu waandishi wa habari, tumepata viongozi wengi, tumepata mkuu wa mkoa alikuja akatupa somo, mkuu wa wilaya ametoka hapa pia ametupa somo na kadhalika na kadhalika. Lakini ni yapi mema ambayo tumeyabeba kwa nia ya kuliendeleza taifa letu pamoja na ule uzalendo ambao tumeubeba ndani yetu kama vyombo vya habari, kama waandishi wa habari, kwenda kuisaidia ile taifa kuweza kufikia linachotaka kufanya. Kwanza, maazimio waliotoka nayo ni maazimio muhimu sana, maazimio makubwa sana. Lakini pamoja na ukubwa wake yanatekelezeka. Ni swala la kuamua tu. Kupanga ni kuchagua. Kama tunaamua kuyatekeleza hayo maazimio, kwa vyote vile inawezekana. Na uzuri wa hayo maazimio yakitekelezeka, matokeo yake yanaonekana. Yaani sio tu kwetu sisi kama waandishi wa habari, pia kwa taifa zima kama nchi. Ni maazimio mazuri. Yako maazimio 9 ambayo ndani yake yanaongelea jinsi tutakavyoisaidia nchi, jinsi tutakavyosaidiana wenyewe kwa wenyewe kama waandishi wa habari, na jinsi tutakavyokiendeleza hiki chama kuweza kufikia kule kinakotaka kufika. Naendelea kuamini kabisa kwamba iwapo tutayatekeleza, DCPC haitakuwa kama ilivyo leo. Itakuwa imekua. Lakini sio tu kukua, itasaidia pia mabadiliko makubwa kwa mwandishi mmoja mmoja ndani yetu wenyewe ili kuweza kufikia malengo yetu. Sio tu malengo yetu kama waandishi, hata sisi wenyewe kama individuals mmoja mmoja.
Wito wako ni?
Waandishi wa habari, kwanza weledi. Hicho ni kitu cha msingi sana ambacho ningependa kuwasihi waandishi. Hakuna jambo la msingi linaloweza kutusaidia kama weledi. Tuzingatie weledi. Pili, tujifunze kuheshimiana sisi wenyewe kwa wenyewe kwanza. Tukiweza sisi wenyewe kwa wenyewe kuheshimiana, tutaleta tofauti kubwa sana huko nje. Hata wanaotutumia, hata wanaotuita kwenye shughuli zao watajifunza kutuheshimu pia. Leo hii mwandishi wa habari anaonekana ni mtu mdogo sana, lakini kwa kauli yake moja tu inaweza ikatingisha taifa kama sio dunia nzima. Tumeona mifano Rwanda huko, tumeona sehemu mbalimbali. Kwa hiyo waandishi ni lazima tuibebe hiyo pia na tuizingatie wakati tunakwenda kutekeleza wajibu wetu. Na la mwisho, tutambulike. Waandishi wa habari tuthaminiwe, tuheshimiwe, Na tutambulike. Hicho ni kitu cha msingi sana, na sio kwa waandishi tu, hata binadamu wa kawaida yoyote yule, hicho ndicho kikubwa anachokitamani hapa duniani.